D Exclusive.
Ah, yeah, I hope upo good, naamini michongo yako ina sound good, lakini pia kama unaona kuna issue fulani hivi haziendi, basi mimi naamini kwamba Sagada atakubless, michongo yako itaenda sawa. Wewe kuwa hai leo, basi jua kesho yako Sagada anakuwa anajua kwamba utakula nini na utaishi vipi. Lakini pia nikwambie tu usikate tamaa kama unafanya mishemishe afu chambi chambi haziingii, make sure kwamba unakazana ku struggle. Hii hapa ni D Exclusive kutoka Duma TV. Leo nakukumbusha tu tukio moja ambalo ni la kishujaa na kinyamwezi ambalo lilitokea nchini Japan siku kama ya leo, ndo walitangaza rasmi kwamba mwanamke ana uwezo wa kuwa ama ana uwezo wa kuongoza ama kuongoza watu tofauti tofauti. So kipindi hiko kulikuwa hamna jinsia ya kike ambayo inaweza kushika madaraka kuongoza kwenye jamii. D Exclusive tupo na Dalanga. Kwenye D Exclusive tupo na Dalanga au mimi namuitaga Darari. Ni jamaa fulani hivi moja akipewa character ya kucheza kama Darari huwa anapita kama upepo sana. Lakini pia kwa sio sura ngeni kuiona kwa sababu ameshaonekana kwenye kapuni, lakini pia kwenye Chenga ni mwanafamilia kupitia Duma TV. Tuko na Somba, tupige naye story mbili tatu tujue maisha yake yanaendaje. Huyu hapa. Oya mzee, vipi?
Bana poa mzee, inakuwaje?
Shwari mwanangu.
Shwari, unajua sauti imekuwa ndogo kwa sababu unajua tumetoka kufuturu saa hizi nini, si unajua, kwa hiyo tunajikuta ile tukakupumzika kidogo.
Wewe. Nakubali. Nimekuita Dalanga, sijui nipo sahihi mwanangu?
Yeah, bwana wananiita Dalanga, Dalali, yeah, handsome boy, unajua na K nyingi kidogo.
Handsome boy kabisa, hujamalizia hii hapo leo mwanangu.
Yeah, ni handsome boy kabisa, yani mtu mbaya kabisa yani.
Au sio? Nakubali. Mwanangu, kwanza pole na mwezi mtukufu eh?
Bwana, mi naona ni swala la kunipa hongera kwanza.
Okay.
Yeah, ukinipa hongera mi nitajisikia furaha kwa sababu kitu ninachokifanya natengeneza kwenye ulimwengu mwingine huko, si unajua? Kwa hiyo tunajiwekea hazina na huko, si unajua?
Basi bless mwanangu. Mwanangu, nataka tujue kwanza kazi zako zinaendelea vipi hadi sasa hivi, na hii issue ya corona mwanangu sijajua imekaaje kwako. Wengi wanasema imewaathiri kiasi kikubwa sana.
Yeah, of course, yeah. Nitakuwa mwongo nikisema hili swala la corona halijaniathiri, limeniathiri kiupande wangu na upande wa watu wengi sana. Umeshaona? Sasa hivi imekuwa ngumu kidogo kufanya project, yani hata ukitaka kumuita mtu kwenye project anakuwa na wasiwasi, anauliza mambo mengi, na hata ukiwafuata wadau kwa ajili ya kutaka kufanya project imekuwa ngumu mtu kuinvest pesa yake, unajua Watu tumekuwa na wasiwasi na bado tuna wasiwasi na bado tunatakiwa tuamini tujilinde na hili gonjwa.
Okay.
Kwa hivyo tumekuwa kidogo tuko nyuma nyuma zaidi, umeona. Kwa hivyo pesa haiwezi kuonekana kwa sasa hivi, kwa hivyo hali inakuwa kidogo sio sawa na mwanzo.
Mr. Dalanga, watu wanataka kujua kwamba unadiri sana na kuigiza. Hivi Dalanga alishawahi kuwaza kwamba kuimba mziki hata siku moja mwanangu?
No, yani sijawahi kuwaza kuimba mziki kwa sababu naamini kabisa kipaji cha kuimba sina. Alafu mara nyingi sana unatakiwa kufanya kitu ambacho una uwezo nacho. Usifanye kitu kwa sababu labda appearance yako inakupeleka huko. Mara nyingi sana ukifanya hivyo ina maana utatengeneza ulakini na utatengeneza ulakini amini. Mimi nauaga nafanya, naamini ninachofanya ni kitu ambacho nimebarikiwa. Oh, yeah, siwezi kufanya kwa sababu eti natakiwa kufanya au kwa sababu na wana wengi na connection nyingi za studio au connection za nini. No, mimi nafanya kitu ambacho kabisa kutoka kwenye moyo wangu ni kitu ambacho na kipaji nacho na Mwenyezi Mungu amenibariki hicho. Oh.
Nimekuuliza hilo swali kwa sababu tunaona sasa hivi watangazaji wametoka kwenye utangazaji wapo kwenye kuigiza, na kwa kuigiza wametoka kwenye wanaenda kwenye kuimba. Sasa nikajua kwamba na Dalanga inawezekana na issue ambayo ipo behind watu hawaijui, inaweza ikatokea muda wote ikawa kama surprise mwanangu.
Yeah, of course hiyo ipo tumeiona kwa watu wengi, lakini kikubwa halisi kinachofanya watu wawe hivyo ni njaa bro. Watu wana njaa bwana, unajua mtu anapoona tundu yani hawezi kuvumilia, lazima alipite hilo tundu, ushansoma bwana. Lakini binafsi yangu imekuwa tofauti kwa sababu nawaza kama sio kipaji changu nitakuwa muongo, yani nitatengeneza kitu cha uongo, umeona bana, alafu itakuwa sio vizuri. Bora tuache wenye vipaji vyao. Watu wenye vipaji vyao wafanye hicho kitu, umeona. Mimi ikiwezekana kama kuna kitu kingine tofauti na movie kitakuwa kina na uwezo nacho, basi nitafanya tu, hata kama kuuza juisi, kupika pika chapati namna gani naweza kufanya, lakini Siwezi binafsi kufanya kitu ambacho sio kipaji changu, yani ni fake, siwezi kufake.
Nakubali. Hivi mwanangu, hii hapa mara nyingi watu wao wanakuwa na escape ninavyowauliza. Ila hapa linakuja kwako inaanguka leo kwa upande wako. Hivi unaamini mahusiano wewe yanaboost kazi zako ama yanakandamiza kabisa, yanapoteza kazi zako?
Mara nyingi sana hivyo vitu vinategemeana. Ushansoma. Lakini mimi naamini kabisa kwenye kipaji changu. Umeona, bila kutumia njia nyingine yoyote tofauti, unajua eh. Na ndio maana ukitaka kuangalia mimi ni mtu ambaye niko mbali sana na skendo, naogopa skendo. Ni vitu ambavyo pengine wengine wataona vinawajenga kwao, lakini binafsi yangu ni kitu ambacho sijawahi kukiwaza kama kinaweza kuboost kipaji changu. Mimi naamini kabisa kipaji changu kitaonekana, hata kama kijaonekana leo kitaonekana siku za mbele zinazokuja, au pengine hata nikiwa sipo duniani wanaweza pia kunikumbuka kwa hivyo, lakini siwezi kufanya kitu tofauti kwa ajili ya kiki au nini. Ni vitu ambavyo wanaogopa mara nyingi sana. Hata nikimsikia mtu ana staili za hizo kiki kiki huwa anakaa naye mbali, kwa sababu anaweza akafanya kitu kikakuletea madhara kwenye jamii. Yeah.
Dalanga mwanangu, umeongea kitu fulani hivi kama unajaribu kukimbia kimbia, lakini mimi sitaki kunikimbiza, nataka turudi nyuma kidogo. Umesema unaogopa skendo sana. Hapo hapo kwenye skendo. Hivi mwanangu, issue ya Aunty Ezekiel imekaaje? Umesema unaogopa skendo afu bado tunamuona unampost kwenye Instagram yako. Kuna picha za kutosha kwenye Instagram yako.
Yeah, of course hilo swala wala siwezi kulipinga. Ni kweli kwamba Aunty Ezekiel ni msanii ambaye namposti sana. Namposti kutokana na ukaribu wetu. Aunty Ezekiel, ukiachana na kazi tu ambazo tunafanya, ni mshikaji wangu na ni mshikaji ambaye tumeshavuka kwenye ushikaji, tumekuwa kama ndugu. Yani ni sometimes tunashauriana vitu vingi sana. Kwa hivyo yale mapenzi yangu kwake siwezi kuyaficha kwa sababu labda italeta picha tofauti kwa jamii, na nafikiri kitu kinanifanya niwe hivyo yani.
Ah, mbona unamalizia yani niwe mimi bado eh?
Yani ni mposti na niwe free kwake yani, kwa sababu ni mtu ambaye kiukweli mimi namkubali na yeye ananikubali. Ni watu ambao hatuna kitu kingine cha tofauti. Yani unajua ni watu ambao tumestick kwenye ushikaji, tunafanya ushikaji, na ndio maana unaona miaka nenda miaka rudi tuko na ushikaji, maisha yanaendelea.
Ah, wewe unajaribu kunitengenezea sinema unichape jaramba hapa unipeleke tuvuke. Mimi sitaki tuvuke sasa hivi, tutavuka baadaye. Inasemekana kwamba licha kuwa unamposti ni mtu wako wa karibu sana, na umezungumza kwenye sentence yako, nimesikia kwamba umeshatoka kwenye ushikaji na ni kwenye undugu, yani kwenye ushikaji imeshatoka, lakini watu wanasema wewe ulikuwa na mahusiano na Aunty Ezekiel. Watu wanataka kujua wazi, na inasemekana Monde alishawahi kusema kwamba kuna mtu anamnyima raha Mzee Iyobo. Sasa inawezekana ikawa ni wewe mwanangu.
Amna, sio kweli, sio kweli kabisa. Ni kitu ambacho yani hiyo ni scenario tu ya watu ambao wanaitengeneza, ambao hao watu hawajawahi kutamani kufuatilia kwa ukaribu hicho kitu ambacho wanakiwaza, lakini kwa watu ambao wako karibu hawezi kuamini kitu kama hicho, na nafikiri nisiwe mtu wa kuzungumzia watu. Umeona bwana, mimi ningetamani sana tungezungumzia kazi zangu na vitu vingine, ingekuwa vizuri zaidi, lakini tunapozungumzia au mtu mwingine, watu wanatengeneza maneno, unajua eh? Wanaweza wakatoa neno hili wakapeleka neno hili, alafu nimeona umetaja WCB, umetaja chama kubwa kidogo ambalo mtu kama mimi mnyonge mimi wakiamua kunitafuta ni dakika moja tu, yani ushansoma bwana eh? Kwa hivyo siwezi kumnyima usingizi chama kubwa kama hilo, itakuwa ni uongo bwana.
Ni issue gani leo kufanywa kama unfollow Mose Iyobo mwanangu?
Yeah, of course yani nili unfollow watu wengi tu, sio Mose Iyobo, sio Mose Iyobo peke yake, kwa sababu kuna muda akaunti yangu ilileta shida kidogo, kwa hivyo ikabidi ni watoe watu wengi, na hata ukiangalia sasa hivi kuna watu kidogo tu wamebakia pale, lakini pia sina ubaya naye na ni mtu ambaye namchukulia ni mtu ambaye najuana naye na ni mtu wa rafiki yangu. Kwa hivyo hivyo tu nikusahau tu kurudisha ile kurudisha, na hata hivyo Sio lazima sana kumfollow mtu, unajua, wakati labda pengine mnaweza mkawa mnaonana, mnafanyaje, piga story. Kwa hivyo haina ulazima sana wa kumfollow mtu. Of course, hata ukiangalia hata yeye mwenyewe inawezekana akawa hajanifollow. Kwa hivyo haina ulazima sana, japo kwa wabongo inakuwa ni kama lazima kwamba mtu kama unahisi kuna mazoea naye kidogo au namna gani basi, lakini kwa wenzetu mtu anaishi nyumba moja haina maana kumfollow. Yani hivyo sometimes tunajaribu kuiga utamaduni wa wenzetu kidogo. Sio lazima eti kwamba eti mimi mshikaji wako wewe ni kufollow sijui ni no, yani unafanya vitu ambacho wewe mwenyewe kwenye nafsi yako unakipenda, lakini kwenye hilo hakuna ubaya wowote, yani ni hivyo.
Kwani Mwamba, mbona inasemekana kwamba wewe umemunfollow Mose Iyobo baada ya wewe kuingia ama yani umemunfollow Mose Iyobo baada ya kutrend kwamba unatoka na ANTY EZEKIEL, lakini before ulikuwa hujamunfollow na umesema kwamba akaunti yako ya Instagram ileta shida ndio maana uka unfollow watu. Kwani ku unfollow wale watu na Mose Iyobo akiwemo ndio ilikuwa ni shida kwamba ukiwapunguza ndio akaunti yako ya Instagram itakuwa sawa? Kuna maswali mawili hapo hivi.
Yani kwanza turudi kwenye hili swala la kutoka, yani kutoka sijaelewa, yani kutoka hiyo, yani kutoka labda kuonekana tumeongozana au kutoka vipi, kwa sababu nimeshaliweka sawa kwamba mimi na ANTY EZEKIEL ni washikaji tu, hamna kitu kingine kinachoendelea, ni uwana tu yani. Tena uwana ni kama ni mtu ambaye namheshimu pia, ushansoma. Kwa hivyo hebu tutoke kwanza kwenye hilo swali, turudi kwenye hilo swala lingine ulilosema ku unfollow watu. Nime unfollow, nimesahau kumfollow tena. Alafu pia sio lazima sana pia kumfollow mtu. Kwa hivyo hiyo tusitengeneze tena ikaleta mjadala, mada ikawa kubwa tena, yakachukuliwa maneno akakatwa katwa ikawa vitu vingine. Of course naogopa yani. Nakwambia kabisa yani unavyoniuliza hayo maswali najisikia joto kabisa kabisa, naona kabisa huku ninapoelekea napigwa.
Nimekukumbusha kwamba ulisema ulisahau baada ya kumunfollow, ulisahau kumfollow tena. Sasa nimekukumbusha, je, mwanangu upo tayari kumfollow mshikaji ama utaendelea kumkaushia hivyo hivyo, yani daily tu kama iwe na iwe mbwa hivyo hivyo?
Hamna, kiroho safi yani, kiroho safi nitamfollow. Yani nitamfollow, yani of course yani haina ulazima sana, yani haina ulazima sana ukizingatia ni watu ambao yeye anafanya mishe nyingine, mimi mishe nyingine, haina ulazima sana, lakini inapobidi na unaweza ukapita tu kwenye page ukaangalia na nini. Sio watu wote unaangalia, watu wote ambao umewafollow unaangalia vitu vyao. Unaweza ukapita ukaangalia, basi hivyo maisha yakaendelea. Tusitengeneze ikawa kitu yani ikaleta chochote ile. Yani naomba iwe ionekane tu kwamba ni kawaida tu, yani ni kawaida tu of course. Hata yeye unaweza ukaona ukakuta hajanifollow au kuna mtu mshikaji wake hajamfollow. Hebu tuitengeneze iwe kawaida. Naogopa sana yani.
Ikitokea yeye akakupigia simu tu kukujulia hali nini, anataka ushikaji wa karibu wewe na yeye, utakuwa tayari?
Ushikaji wa karibu kivipi sasa shehe? Hapo utakuwa kama unaendelea kunitisha. Yani nazungumzia bado tena kutishana kwa sababu ya of course ni mtu ambaye namjua, lakini hatuna hizo za kusema labda aniombe ushikaji wa karibu. Nitaogopa, unajua eh? Nitaogopa kwa sababu kwa nini niombe wakati ni watu ambaye ni mtu ambaye tayari nishawahi kuwa naye karibu na nini. Sasa sijaelewa kwa sababu ipi, labda unanitisha.
Na kitu gani kitakachofanya wewe uogope wakati Mose Iyobo tunajua ni mtu tu ambaye ni humble man, yani mtu wa kawaida tu, mshikaji ambaye mimi naweza kurequest urafiki na wewe kwamba mwanangu mimi nakukubali kwa sababu ya kazi zako, mimi shabiki yako, sanaa yako naielewa, so please naomba uniadi kwenye washikaji zako na mimi niwe miongoni mwa. Sasa imetokea ndo anakurequest hivyo.
Ano, mimi nachofikiriaga kwenye akili yangu, ushikaji huaga uombwi. Ushikaji unakuaga ni automatic kabisa, unajua kabisa. Ni hiyo mnajikuta tu mmemechi, mnakuwa washikaji. Lakini ukianza story za kuanza kuomba ushikaji, labda kuna kitu unakitaka, labda kuna kitu unawaza, unajua zile. Kwa hivyo itani mimi binafsi yangu kwanza, kwa sababu namjua nikauzu. Sasa aje niombe urafiki tena, labda nitahisi kuna kitu nimemfanyia, labda bro kuna kitu anataka labda yani si unajua zile, kwa nitakuwa na wasiwasi kwenye moyo wangu, lakini kiukweli halisi naogopa. Yani hivyo, yani na wasiwasi yani.
Okay, basi haina noma. Hem, kuwa free bwana. Mzee Yobo, Mose Iyobo hana shida na wewe kwa sababu ni mtu ambaye hana matatizo. So tunataka tuje kwenye hapa issue, inasemekana kwamba watu wanakufananisha wewe na Dulvan.
Wewe ulishawahi kujitizama kwenye kioo na kuona kwamba mimi nafanana na Dulvan?
Yani mzee, leo maswali yako. Okay, anyway ni hivi, unajua huwezi kumkataza mtu kufikiria kitu ambacho anakiwaza, sawa? Yani kitu ambacho anakiwaza muache awaze hivyo hivyo, kwa sababu nchi yetu kwanza ina uhuru wa kuwaza, kusema na nini, tumepewa hivyo vitu. Kwa hivyo binafsi yangu mi sijajua nafananishwa kwenye lipi, muonekano au kazi, kwa sababu ukizungumzia kazi, tunafanya vitu viwili tofauti. Unajua yeye anafanya comedy zile sometimes anacheza kama dada hivi, anakatika katika, alafu mi sijawahi kufanya hivyo vitu. Yani mi sanaa yangu ina mipaka kidogo, umeona bana. Ukizungumzia kwenye muonekano sijajua, kwa sababu mi sijioni bro, lakini inawezekana au isiwezekane hivyo. Unajua tuachie au mashabiki wanaosema hivyo, kwa sababu pengine ni watu wake wanapenda kazi zake na pia wanapenda kazi zangu, kwa hivyo wanajikuta ile love wanafananisha vitu. Lakini tuache hivyo, tusijaribu kupekenyua mengi sana tukajikuta tunamuongelea mtu kwenye kitu ambacho kihusiki.
Lakini pia unakubali kazi zake.
Of course nakubali kwa sababu ni watu anakubalika. Usha kuona mtu ambaye anakubalika, haina maana hata kama wewe ukubali basi eti upinge, kwa sababu wale wanaomkubali wapo wanaomkubali. Kwa hivyo lazima uheshimu anachokifanya na uheshimu wale wanaomkubali, kwa sababu nikisema eti ajui anafanya sijui vibaya sijui nini, nitakuwa nimewakosea watu wengine ambao wanafuatilia na wanapoteza muda wao kumwangalia. Alafu sio vizuri pia, kwa sababu hamna kitu kibaya kama mtu kukuvunja moyo. Yani mtu anakuvunja moyo ni mtu ambaye ana roho ya kishetani. Ushansoma. Kwa hivyo sina hiyo roho.
DALANGA, watu wangetamani kujua kwamba kwa sasa hivi DALANGA ana issue gani ambayo atawaletea mashabiki zake na ikawa kwamba ni surprise kwao, alafu hicho kitu hakijui kabisa yani.
Of course zilikuwa surprise ni nyingi na vitu vilikuwa vingi, lakini kutokana na hili janga la sasa hivi la corona inabidi kwanza tu stop, unajua Tunafanya hizi kazi, lakini wakati huo huo tunaangalia na afya zetu, tunaangalia na afya ya watu wanaotuzunguka. Kwa hivyo inabidi kwanza tusimame kwanza, hata kama ni kufurahisha jamii, kuelimisha, inabidi kwanza tuungane na jamii kuonekana kabisa kwamba hili janga lipo na lina ukubwa na uzito. So ukionekana unaendelea na shughuli zako na nini, watu watakushangaa, unajua. Itaonekana mtu ajabu, lakini kuna vitu vingi sana sitaki hata kusema. Yani natamani siku moja niwe nimevikamilisha, nikutafute nikwambie bwana, sasa huu ndo muda mwafaka sana. Yani hata sasa hivi naona kama sio muda mwafaka sana wa kuongea mengi sana. Yani natamani iwe nimekamilisha hata robo ya hivyo vitu, ili nikutafute nikwambie sasa nafanya hivi hivi hivi. Nafikiri itakuwa vizuri zaidi.
Okay, kwa kumalizia, naamini DALANGA hapa alipo anapenda sana kuigiza, lakini najua anapenda kusikiza nyimbo za watu, wasanii tofauti tofauti. Si ndio hivyo mwanangu?
Yeah.
Ni msanii gani anaweza kupanda kwenye gari lako na unaona huyu mimi namkubali Mnyamwezi, huyu anapanda kwenye ndinga yangu?
Bwana, mimi nampenda sana. Yani nampenda sana Mr. Blue. Yani ukitaka kuamini, ukiingia kwenye page yangu ukikagua, huwezi kukuta nimeposti msanii tofauti na Mr. Blue. Ni mtu ambaye namkubali, yani namkubali sana. Na alafu kuna siku alishawahi kuniambia kitu ambacho kinanifanya mpaka leo nikikiwaza kinanipa nguvu sana. Kwa hivyo ni mtu ambaye naheshimu sana mtu akikushauri mazuri. Kwa hivyo mimi ni mtu ambaye hivyo, lakini huwa pia nasikiliza ngoma za wasanii wote, nazisikiliza of course.
Kwa upande wa wasanii jinsia ya kike, ni yupi anaweza kupanda kwenye gari lako? Unaona huyu anafaa kabisa kula kishoka hapa mbele.
Wote tu, wote, wala nisiweke mipaka wote, yani mimi yoyote tu yule atajichanganya kajikuta nataka namna gani, lift fresh barida, yani maisha yanakwenda.
Mbona kwenye kujichanganya namna gani vipi nataka lift? Mbona hiyo sentence kama vile umeikazia sana?
No, yani sasa hapo umetafsiri wewe vibaya, lakini mimi nimezungumzia kitu ulichoniuliza ndo nimekijibu hicho hicho.
Mwangu, chukua blessing sana wewe ambaye umechukua time yako kutazama Duma TV. Na hii hapa nikukumbushe ilikuwa ni D Exclusive. Mimi naitwa Winston Dominic, unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram kama Winston Dominic 95.
D Exclusive.